Hey hey, binti Nyange Dayna Nyange hapa, unaangalia PTVTanzania. Enjoy.
E bwana, jambo ambalo limezua gumzo kweli kweli ni kauli ya Baba Levo kwamba Diamond Platnumz anatakiwa afukuze ama atimue baadhi ya vijana wake ama wafanyakazi wake, akiwepo mlinzi wake ama akiwemo mlinzi wake ambaye ni bouncer wa Diamond Platnumz. Sasa nikaona nimtafute hapa MENEJA Dingano kwa mtazamo wake, ameonaje kauli ya Baba Levo kwamba Diamond awatimue baadhi ya vijana wake ambao walikuwepo ama walihusika kwenye shughuli nzima ya Wasafi Festival ambayo ilifanyika ndani ya viwanja vya Nangwanda sijaona pale mkoani Mtwara, sehemu ambayo Harmonize alitoka huko, na Harmonize amekuwa maarufu kupitia mwanamuziki Diamond Platnumz. Kwa hiyo MENEJA Dingano anazungumziaje kauli ya Baba Levo huyo chawa wa Diamond Platnumz kuhusu kuwafukuza baadhi ya wafanyakazi wake pale mjengoni? Sasa tumsikilize MENEJA Dingano ana lipi la kuzungumza kuhusu hiyo kauli ya Baba Levo. Twenzetu hapo.
Yaani Diamond yuko stejini, umeme umezimika ndani ya dakika 3, 4, 5, umeme haujarudi. Msanii wetu yuko stejini, kiusalama hiyo ikoje? Twende kwa hoja. Kiusalama wa msanii wetu ukoje? Bodyguard alifikiria nini? Mlinzi wake alifikiria kitu gani? Sawa, yeye anawezekana akawa na mzuka. Wewe kazi yako ni kumlinda yeye. Mzuka wake pale hauhitajiki, mzuka wake kwenye usalama. Umeme ungekuwepo sana, mwacha anapiga show. Umeme ukizimika, gadi mtu wako mweke pembeni. Awe na mizuka vipi? Funga hata kamba, peleka pembeni. Mwambie bwana, mimi nimesaini mkataba sio kwa staili hii. Baba Levo yuko sahihi?
Levo ba.
Yule sijui mambo ya sound, sijui mambo ya sound, mambo ya stage, timu wa kazi. Mnasoma? Mambo ya electronic, si ndio bana? Mambo ya umeme, timu wa kazi. Si unanielewa? Si ndio bana? Yule sijui mambo ya vipindi, sijui nini, sijui nini, sijui nini, karibu ratiba. Tiririsha. Itabidi ifike kipindi tusioneane aibu. Umesoma? Harmonize juzi kati alikuwa Zanzibar.
Konde Boy.
Kuna wajinga wajinga wamepanda sijui wanataka kumvaa. Huwezi jua mtu ana nyembe, ana bisibisi. Yaani issue kwamba huwezi jua mtu amejipanga vipi. Mtu anayekuja kwa kukupenda wewe haji kwa fujo ujue. Anakuja kwa bashasha, furaha. Wewe unajua kabisa huyu anakuja kuni happy. Lakini mtu anakuja hivi kana kimbizwa na vita. Shika tupa kule. Mimi Diamond namshauri kitu kimoja tu. Tunampenda sisi, aendelee kuwepo, aendelee kufanya muziki, aendelee kuwekeza. Ameshafanya mambo mengi tu. Sawa bana. Haya mambo mengine ya changamoto ya muziki tu, leo kufeli, leo kutokufeli. Au sio bana? Ndio maana tunazungumza. Lakini ikifika kwenye usalama, wale mabodyguard hawana kazi. Huo ushauri wangu mimi.
Hawakumjali bosi wao.
Sijajua, na ndio maana kuna clip moja hivi nakumbuka Diamond alikuwa na ile lori yake ile. Sijui alikuwa anaingia, sijui kwenye sherehe. Sijajua alikuwa kwenye sherehe gani. Yaani mabodyguard wanahangaika na picha za waandishi. Mwambini aliwaambia kwa Diamond, akamwambia nyinyi vipi mbona mnahangaika na picha nyinyi kazi yenu picha? Unakumbuka ile clip ilitrend sana. Yaani baada ya kumlinda yeye, si ndio bana, wampe njia ya kupita mwamba akapaki ili mambo mengine yaende sawa, bodyguard wako busy na picha. Akamwambia nyinyi hapa mmejaa picha, mmejaa kazi. Alimind ile siku mwamba. Sasa mabodyguard gani wanaelekezwa kazi, security kazi ya kwako wewe? South Africa wamemkosa kijana wao kwa sababu ya usalama tu kijinga jinga. Mtu anakuja hadi hapa dui dui. Bodyguard uko wapi? Kwangu mimi alichokifanya mabodyguard wa Diamond ile siku, kile kitu mimi kimeniuma sana mpaka sasa hivi ninakifikiria. Msanii wetu, msanii anakaa dakika 5 stejini. Kweli Mwambini alikuwa anamzuka kweli, si anataka kudhihirisha umma kwamba kama umeme usivyokuwepo mimi nitaendelea kupiga show na umeme utarudi dakika 2. Mimi najua kabisa najua umeme utarudi dakika 2, lakini achana akili yako kwake yeye Diamond kwamba umeme utarudi dakika 2. Wewe bodyguard kazi yako nini? Shika Diamond peleka pembeni. Mambo blow inatosha. Japo kama unamezuka tusisumbuane. Subiri kwanza umeme urudi. Huo ni usalama. Sawa? Huwezi jua hapa kuna watu wamekuja kufanya nini. You know what I'm saying, my friend? Lakini bodyguard amekaa tu hivi, anaangalia kiza. Wewe utajua kabisa mshale unatoka wapi. Wewe unajua kabisa adui hapa anatokea wapi. Unajua watu wamekuja kufanya nini pale. Pale kila mtu amekuja na kazi yake, mkulima, mlevi, mfanyabiashara, nani nani, watu wote tumekusanyika wenye tabia tofauti tofauti. Tuko sehemu hii moja. Ogopa hiyo kitu babu, likilipuka kitu hapo ujue ni hatari ujue. Sasa bodyguard kazi yake nini? Tiririsha wale mondi. Timua kabisa wote. Mimi kwa ushauri wangu Baba Levo alichokiongea iko sahihi.
Kama Baba Levo anaonekana kwamba wala aliowaambia wawatiririshe ndio mabosi wanemlipa Baba Levo, amekiona kitu yani kwa sababu ananilipa, eti ndio nisiongee ukweli. Hayo kwa sababu hao watu wanamlipa Baba Levo ndio Baba Levo asiongee ukweli, asitweet. Mimi kwangu Baba Levo kwanza, yani kwa mara ya kwanza kaongea point. Wale watu wanne tiririsha na hao mabodyguard hao walikuwepo stejini, kama walikuwepo watano, walikuwepo watatu, chukua watu wengine. Kwanza moja sio ujinga. Mpoto alishaongea. Kwanza moja sio ujinga. Tena inakuwa safi kabisa. Unakuwa mwepesi kuliko kukaa na mizigo. Ndio maana Makonde alichokifanya siku hiyo Mudi pale ameweka profile, maana yake ni mfanyaji kazi bora. Anaangalia ulinzi wa bosi wake. Sasa pale ilikuwa sio siku. Watu wanaona kabisa hivi na taa ziko kibao tu. Unajua? Lakini mtu katiririshwa pale. Pale kwenye kiza bodyguard amekaa tu hivi. Kama ndio tunavyohojiana hapa. Piga chini. Leta watu wengine. Ikibidi nenda kachukua huko W nini huko sijui, weka pale sana hela bana wamlinde. Lakini wale kwangu mimi sio mabodyguard. Ipo siku watamletea tatizo. Kwa ninachokiona mimi. Kwa hiyo Baba Levo alichokiongea kwangu mimi yuko fact na yuko sahihi. Kuanzia mabodyguard mpaka mambo ya yule sijui ya stejini sijui mambo ya umeme generator, mambo sijui mabodyguard, mpangaji wa vipindi, kaa nao chini kwanza waulize ilikuwaje. Kama utashindwa kupiga chini. Wabane kwanza. Hata mpilani babu ukitoa boko, si wanajulikana walio za mechi, wanachukuliwa wanawekwa ndani. Bana wewe tunakufungia umeuza mechi na wewe na wewe na wewe. Wanaonekana tu kabisa wewe kiwango chako kiko hivi. Maana leo umecheza hivi afu tumefungwa, piga chini.
Lakini ulionaje mzuka wa Diamond?
Mzuka wa Diamond ulikuwa sahihi. Sasa umeme ndio umezimika. Sasa mzuka mimi nakuonaje? Nilitakiwa niuone, yani mimi nikitaka kuona kabisa kitu gani alichokifanya kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Lakini mwisho wa siku ndoto yake ikitimia, umeme ukamletea shida. Si ndio bana? Lakini alifanya kitu kizuri tu. Alikifanya yani alichokianza mpaka walipofika amefanya kitu kizuri tu. Mimi kwangu safi, lakini kitendo cha umeme kuzimika huu ni utoto. Kuingia na doza sio mbaya, kwa sababu hata Harmonize aliingia nao Tandaimba pale, ni vizuri tu, moja idea, au sio bana? Safi tu. Makonde nakumbuka aliingia na doza, naye Mwamba kaingia na doza. Kwangu mimi sio mbaya, si mdogo wake yule anachukua madini kidogo anapita nayo. Lakini kitendo kilichofanyika Mtwara safari hii kwangu mimi hapa, kamati kuu ya Mwambino imemwangusha.
Kamati hiyo
Sio Mwambino, Mwambino mimi ninachompendaga akipanga kitu ndio kinatimia ujue. Kamati, na mimi naamini mpaka sasa hivi kualiko huko kazi ipo.
wanajadiliwa,
Wafanyakazi mimi nakwambia wanajadiliwa. Haiwezekani mtu katumia hela kama anavyokuambia mpaka show anarudia mara pili. Mtu alikwambia anapata hasara, unajua amepata hasara kweli ujue. Sawa, ile show kweli mimi Mwamba mimi naamini kabisa kapata hasara. Mimi lo spingi. Naacha tweet. Angekaa kimya ingeonekana amekaa kimya. Au sio bana? Mimi kwa ile nimempa pointi 3. Bora alivyoongea wanangu, show mmeona. Au sio bana, mimi nimepata hasara. Fresh.
wasanii wamelipwa mara mbili, siku ya kwanza na ya pili.
Sasa ndo hasara hiyo. Lakini sio ndo milioni 10. Yaani 5 5 10. Sio kweli. Kama hasara amepata, lakini sio msanii leo alipo milioni 5 kesho milioni 5, huko kitu hakipo.
Niliona Baba Levo alizungumza jana akasema kwamba hasara iliyopo ni milioni 93 hivi.
Hasara?
Kama milioni 93 hivi.
Hasara iliyopo. Mimi nadhani kaamini 93. 93 kawaida. Inaweza kata hata 100. Kilichofanyika kule sio kitu kidogo. Watu wamegawa mafuta. Watu wamehonga hela. Tiketi zimenunuliwa. Watu wametumia ma presenter wa kule kule kwenye maredio kwa promo show. Umesoma sijui. Kwa hiyo pesa imetumika. Mimi akisema amepata hasara akasema milioni 150 hata 190 akisema milioni ngapi, mimi nakubaliana naye. Siwezi kupinga hiyo kitu.
Hey hey, Binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTV Tanzania. Enjoy.